Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa rasulahu wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa wanamizani popote mlipo. Leo siku ya Jumapili, Julai 6, 2025. Mada tutakayokuwa nayo leo ni mada fupi sana lakini iliyo muhimu sana. Mada yetu tutaangazia msimamo wa Uislamu juu ya mwanamke kuwa kiongozi wa taifa kwa nafasi ya urais au ufalme. Ni nini msimamo wa Uislamu katika swala hilo? Ninasema hivyo kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa wakituuliza tujaribu kuonyesha ni nini Uislamu unazungumza au msimamo wetu sisi kama Waislamu tunashika lipi katika hayo. Kwanza nianze kusema kuwa tatizo hili limetokana na mtu asiyejulikana ambaye alichukua clip ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam akachagua baadhi ya sentensi fupi tu ambayo Sheikh huyo alikuwa akizungumzia juu ya swala la mwanamke kuwa mtawala kwa mujibu wa Uislamu, na ikasikika pale hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini inawezekana mtu huyu alikuwa na sababu yake au alikuwa na nia ya kutaka kuvuruga mawazo ya Waislamu au kutaka kuleta fitna, ambapo ametoa kauli ya huyo shekhe katika kipande kidogo tu na wala hakutujulisha wala klipu yenyewe haielezi ni nini hasa madhumuni aliyokuwa nayo shekhe katika wakati alipokuwa akitoa darsa hilo. Almuhimu, mimi nitajitahidi kujibu kama ulivyo msimamo wa Uislamu. Kila Muislamu ni lazima moyo wake uwe na pupa ya kusikiliza, kutii, kunyenyekea na kufuata bila khiari yale aliyokuja nayo akatufundisha na kutuamuru kuyafuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu ambaye yuko kinyume na hivyo, basi huyo asijidanganye ama tusijidanganye kuwa sisi ni Waislamu iwapo tutakuwa na khiari pale Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapokuwa wametoa maelekezo nini au utaratibu gani ufuatwe, mambo gani yaachwe na mambo gani yafanyike. Mtu Muislamu ati akawa ana khiari ya kuamua mwenyewe ayafuate au asiyafuate. Na hayo yanakuja kutokana na maelekezo tuliyopewa na Qur'ani tukufu pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratu Nisai aya ya 65, fala wa rabbika, ninaapa kwa Mola wako mlezi, la yu'minuna hatta yuhakimuka, hawatohesabika kuwa wameamini mpaka pale watakapokufanya wewe kuwa mwamuzi, fima shajara bainahum, juu ya lile jambo ambalo wanazozania, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, kisha baada ya wewe kutoa hukumu asipatikane yoyote mwenye kutilia shaka au akaona kinyongo badala yake kwa yale uliokayokuwa wewe Muhammad umehukumu, wa yusallimu taslima, na wanyenyekee kabisa. Aya hii inatuelezea kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa akimkhatibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Waislamu wale wanaodai kuwa wao ni waumini wa dini ya Kiislamu hawatohesabika mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa wao wameamini hadi pale watakapokuwa wamekufanya wewe kuwa mwamuzi kwa yale ambayo wao wanabishania. Kisha baada ya wewe kutoa hukumu, basi kila aliyekuwa muumini ataifuata ile hukumu bila kuwa na chochote katika moyo wake, na atatii kwa unyenyekevu mkubwa yale utakayosema. Hiyo ni sifa ya Muislamu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake. Wa ulil amri minkum, na wale wenye madaraka miongoni mwenu. Fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtakuwa mnabishana juu ya jambo lolote lile, Farudduhu ila Allahi wa rasuli, lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume. In kuntum tu'minuna billah wal yaumil akhiri, ikiwa kweli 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 mnamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, hiyo itakuwa ndio njia iliyokuwa bora, lakini njia yenye matokeo yatakayokuwa bora zaidi, yenye mwisho uliokuwa mzuri. Sura ya 4 ya aya ya 59. Kwa kufahamu kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa maelekezo yake yanapitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kwetu, ndipo akatuelekeza tufuate, tuamini na kuyafanyia kazi yale tu ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatuelekeza, kama ilivyokuja katika Qur'an Suratul Hashr aya ya 7, pale Mwenyezi Mungu aliposema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab, na anachokupeni mtume chukueni, na anachokukatazeni jiepusheni nacho, na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Rejea katika sura ya 59 Suratul Hashr aya ya 7. Katika riwaya iliyopokewa na Miqdadi ibn Ma'di Kariba Al-Kindi anna Rasula sallallahu alayhi wasallam qala, riwaya imepokewa na Miqdad Al-Kindi, huyu amepokea hadithi kutoka kwa mtume na ambayo imeletwa kwetu na Ibn Majah. Katika hadithi hiyo ndefu, sehemu ya hadithi hiyo inasema, bainana wa bainakum kitabullahi azza wa jalla, baina yenu na sisi kuna kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani tukufu. Wama wajadna fihi min halali stahlalnahu, tutakayoyakuta ndani yake kuwa tumehalalishiwa, basi sisi tunafanyia kazi yale tuliyohalalishiwa ndani yake. Wama wajadna fihi min haramin, na tutakayoyakuta ndani yake kuwa ni haramu yameharimishwa, haramnahu, tunayaharamisha nasi tunayakataa kama vile yalivyokataliwa katika Qur'an. Ala, fahamuni, wa inna ma harrama rasulu sallallahu alayhi wasallam, fahamuni ya kwamba kwa hakika kile atakachokuwa amekiharamisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mithlu ma harrama Allah, ni sawa sawa na kama kimeharamishwa na Mwenyezi Mungu. Ametoa hadithi hii kuinakili Albani katika Sahihu Jami' namba 81 86. Ushahidi kutoka katika Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam unaonyesha kwamba haijuzu mwanamke kushika nyadhifa za umma kama vile utawala, yani uraisi, kuwa yeye ni malkia na tawala nchi, uwaziri, kuwa kadhi wa mahakama, yani jaji katika mahakama. Ushahidi uliopo kutokana na maelekezo ya Qur'ani, haifai kwa mwanamke kuwa raisi katika nchi, kuwa kadhi katika nchi, maana yake kuwa jaji katika mahakama. Yote hayo yanakatazwa. Na ushahidi unaotolewa na wanavyoni wote ni aya iliyomo katika Suratu Nisai aya 34. Aya hii inasema, arrijalu qawwamuna 'ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa kule kufadhiliwa na Mwenyezi Mungu baadhi yao kwa wengine. Sura ya 4 aya ya 34. Katika tafsiri Al-Qurtubi, mwenye tafsiri ya Qurtubi anasema katika kuifasiri aya hii akisema kwamba fa inna fihimul hukamu, kwa nini wanaume ndio wasimamizi wa wanawake? Ni kwa sababu ni wao ndio wenye mamlaka na ndio wanaoruhusiwa kuwa watawala, wal umara, na viongozi, wa man yaghzu, na askari, maana yake maskari wanaokwenda vitani. Na hii maana yake ni nini? Walaisa dhalika fi nisai, na sifa hizo au matendo hayo hayawawajibikii wanawake kuyafanya, si halali kwao kufanya. Mwanamke hatakiwi kuwa hakimu, yani hakimu ambaye maana yake ni mtawala, hatakiwi kuwa katika viongozi ambao ndio wanaochukua decision ya mwisho. Lakini vile vile mambo hayo yanawahusu wanamume tu, kwa sababu mwanamke anakatazwa kuwa mtawala, anakatazwa kuwa miongoni mwa viongozi wanaochukua maamuzi ya mwisho, lakini vile vile hawezi mwanamke kwenda vitani. Tunaona katika wizara zetu za ulinzi katika nchi mbalimbali kuna wanawake ambao wanafanya kazi kama maaskari na wengine wana vyeo vya hali ya juu, lakini hawaruhusiwi kwenda vitani. Sijui katika serikali zetu hizi za kisekula kama kuna wanawake ambao wanakwenda vitani. Hali kadhalika Ibn Kathir, Tafsiri al-Qurtubi, juzu ya 5 Ukurasa 168 amenakili maelekezo hayo kwamba mwanamke hawezi kuwa mtawala. Ushahidi wa pili ni ule uliotolewa na Ibn Kathir. Wanavyoni na mashekhe mbalimbali wanafahamu tafsiri ya Ibn Kathir ni maarufu. Ibn Kathir yeye anasema mwanamume ndiye mlinzi wa mwanamke, yani ni bosi wake, mkubwa wake, mtawala juu yake, na ndiye anayemsahihisha mwanamke anapopotoka. Haya ni maelekezo ambayo yanatolewa na Qur'ani tukufu, na ushahidi ni ile ile aya, arrijalu qawwamuna 'ala nisai, wanaume ni wasimamizi wa wanawake, wanaume ni watawala wa wanawake, na hairuhusiwi mwanamke kuwa mtawala. Naam. Lakini sasa katika nchi yetu ya Tanzania kuna mwanamke, yani kuna mama ambaye ndiye mtawala kwa sasa, na hakuanza leo, ameshafika miaka mingi anatawala. Alikuwa makamu wa rais kwa miaka 5, amekuwa rais kwa miaka 4 hivi sasa, na sasa hivi anagombea kuendelea kututawala. Ni nini tunachotakiwa kufanya na ni nini msimamo wa Uislamu? Msimamo wa Uislamu ambao viongozi wa Kiislamu na mashekh katika vitabu mbalimbali wamekuwa wakizungumzia swala la mwanamke kutawala. Msimamo ni upi? Msimamo wetu sisi kama Waislamu tutafuata yale ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyoyasema katika hadithi ambayo ilipokewa na kusikilizwa na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Alisema katika hadithi hiyo kwamba lamma balagha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, zama ilipomfikia habari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba na ahla Farisa, kwamba watu wa Uajemi ambayo sasa inaitwa kuwa ni Irani, kad malaku alaihim binta Kisra, kwamba wamemteua binti ya Kisra ambaye alikuwa ni mfalme katika nchi hiyo kuwa ndio awe mtawala wao. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lan yufliha qaumun, haiwezi kufanikiwa jamii yoyote ile, wallau amrahum mra'atan, lan yufliha qaumun wallau amrahum mra'atan, haiwezi kufanikiwa jamii ya watu wowote wale watakao kuwa wamemfanya mwanamke kuwa ndio mwamuzi wa mambo yao, kuwa ndio mtawala wao, jamii hiyo haiwezi kufanikiwa. Aya hii ya Suratu Nisa aya 34 na hadithi hii ambayo tumetoka kuitamka hivi sasa ambayo inapatikana katika Sahihi al-Bukhari namba 4425 ndizo ambazo wanazuoni wamechukuliwa kuwa ni mafunzo ya Uislamu kwa sababu ni aya na ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, kwa wale ambao tunajiuliza kama utaratibu ni huo kwa Waislamu na kwa Uislamu, mbona sisi mtawala wetu anayetutawala ni mama? Wale ambao wanashaka na wanaojiuliza katika swala hilo na ambao wao ni Waislamu, majibu yao ni kama ifuatavyo. Kabla ya kupata majibu sahihi, kuna mambo ambayo lazima tujiulize. Kwanza tujiulize, je, Tanzania ina watu wangapi? Takriban watu milioni 60 au ziada. Dini ngapi? Makabila mangapi? Ikiwa Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60 na hawa watu milioni 60 wana dini zao, kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna wapagani, kuna wanaoabudu mizimu, kila mmoja na dini yake. Kwa hivyo baada ya kuwa tumeona hivyo kwamba hakuna uwiano, hakuna usawa wa kidini, kundi moja linaweza kuwa kubwa, kundi moja linaweza likawa dogo. Kwa hiyo kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya Kikristo inayohukumiwa kwa misingi ya Kikristo au kuwa nchi ya Kiislamu inayohukumiwa kwa misingi ya Kiislamu, wale waliogombea uhuru wa nchi hii hawakuona kuwa jambo hilo litakuwa na maana, litakuwa ni afya katika uhai wa jamii ya Watanzania. Ni kwa msingi huo basi wakaamua kuwa nchi hii iwe ni nchi ambayo ni ya kisekula, haifuati dini yoyote, bali watu katika nchi hii kila mmoja ana dini yake. Kwa hivyo sababu ya kuwa sisi mtawala wetu ni mama imetokana na kuwa nchi hii si nchi ya Kiislamu, si nchi ya Kiislamu. Kwa hivyo basi sheria na taratibu za Kiislamu haziwezi kufuatwa katika kuunda serikali. Kila mtu ana dini yake, atafuata kwa dini yake mahala alipo, lakini serikali ambayo msahafu wake ni katiba haionyeshi kwamba tukitaka kumchagua kiongozi wa nchi, rais, sifa zake ni kwamba ni lazima awe Muislamu. Haisemi hivyo katiba yetu. Kuna sifa zinginezo ambazo hazihusiani na dini yoyote ile, si Uislamu tu peke yake. Ni kwa sababu hiyo ndio maana Tanzania kuna rais ambaye ni Muislamu, yeye kama Muislamu, lakini mwongozo ambao ni katiba ambayo anapoapishwa rais anapewa mkononi mwake katiba ya nchi, kwamba hii ndio sheria ambayo unatakiwa uifuate, utaratibu ni huu, hatuna dini kwa maana ya serikali. Wewe rais mwenyewe unaweza kuwa na dini yako, lakini hiyo ni dini yako mwenyewe, lakini serikali kama serikali si ya kidini. Ndio maana unakuta mtu akiiba hakatwi mkono, mtu akizini na mke wa mtu hapopolewi kwa mawe mpaka afe, mtu akifanya kosa lolote kama ulevi na kadhalika hatandikwi bakora, kwa sababu hakuna sheria za Kiislamu, dola sio ya Kiislamu. Kwa hivyo tusipate tabu katika jambo hili, liko wazi, wala tusitafute maneno ya ujanja ujanja ya kutaka kumpendeza mtu. Tutengeneze, tuseme haki Uislamu unavyosema. Katika Uislamu mwanamke hawezi kuwa rais. Ndio maana katika nchi zote za dola za Kiislamu mwanamke haruhusiwi kuwa rais. Endapo nchi hizo, sio lazima nchi za Kiislamu kuwe na taratibu za Kiislamu. Ziko nchi nyingi tu za Kiislamu, maana yake Waislamu wengi, lakini nchi ambayo katiba yake na mwongozo wake na sheria zake zinafuata Uislamu, haiwezekani mwanamke awe mtawala. Kwa hiyo wale Waislamu ambao wanapata tabu juu ya maelekezo hayo, maelekezo hayo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake ni sahihi. Mwanamke katika Uislamu hawezi kutawala, lakini sheria hiyo haitumiki Tanzania. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na wasiwasi juu ya jambo hilo wakijifikiri bila kupata jawabu, jawabu lake ni hilo. Na nitoe nasaha kwa baadhi ya mashehe zetu. Kuna baadhi ya mashehe ambao wamekuwa wakilitumia jambo hili kwa kiwango kwamba wanajaribu hata kukufuru ili kutaka kuwapendeza wasikilizaji wao. Jamani, ni lazima tufuate yale aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Swala la kuleta ujanja ujanja ili kuwapendeza watu, ili watu wakutake, wakupende, hapana. Wewe tazama mbele unakokwenda, wala hujui dakika moja mbele yako, hujui kutatokezea nini. Unaweza ukanyanyua hatua moja, hatua ya pili usiweze kuinyanyua, ukaanguka chini ukafa. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unabadilisha tafsiri ya Qur'ani ili imfurahishe mtu fulani, unajipotezea muda wako wote na utakufa katika hali ya kudhalilika na watu wasikushtuke, kwa sababu unajipendekeza kwa watu badala ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu iwe na mwisho uliokuwa mwema na mustakabali wa kizazi chetu. Ajalie uchaguzi unaokuja hapa mbele yetu uwe ni uchaguzi wa kheri na isiwe ndio sababu ya kufarakana na nchi yetu kuingia katika machafuko. Na ajalie wale ambao watakaokuwa wamepewa nafasi ya kuongoza nchi, Mwenyezi Mungu awape hekima na busara katika uongozi, na wafanye wa Tanzania kwa ujumla wetu tuwe katika hali ya kupendekeza na kuitazama amani kuwa ndio kipaumbele chetu badala ya mapambano katika kugombea nafasi za uongozi wa nchi. Mwenyezi Mungu atupe subira na atufanye kuwa watu wema wenye kufuata yale yaliyokuwa mema badala ya kutafuta magomvi na yasiyofaa katika jumuiya au jamii yetu ambayo ina utulivu wa kutosha na imekuwa ni kimbilio la watu wengi katika mataifa mbalimbali kote duniani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.